Na hamna kitu kinaheshimiwa mahakamani kama wosia.
Mm.
Kama wosia.
Lakini kama wosia umefata misingi ya kuandika wosia.
Misingi ndio hiyo tunaitaka.
Sio kila
Maanake kuna
Aha.
wosia utaandika, lazima ufate misingi ya kuandika wosia.
misingi ni ipi?
Ambayo ni ipi? Mm.
Kwanza wosia tuseme wa mdomo.
Mm.
Wa mdomo lazima wawe mashahidi hawa wanne.
Wanne.
Umeelewa? Na washahidi wanne, wawili lazima wawe ndugu, wanaofuata wawe baki.
Mm. Mhm. Okay.
That's very important. Kwa hiyo lazima kuwe kuna mashahidi.
Mhm.
Ehe. Na wosia unaandikwa kwenye sheria zetu, unasema wosia lazima uandikwe mtu wa miaka 18, lakini kisheria zaidi tunaita kwenye case law, kesi zilizoamuliwa, wanasema lazima uandikwe mtu umeanzia miaka 21.
Mm.
Kwa hiyo tunaangalia pia, sio kila mtu ataandika wosia, lazima umefika, tunasema age appropriate.
Umri gani? Mm.
Ehe. Kwa hiyo kuna misingi ya wosia.
Uliopevuka ule.
Mm.
Alafu kuna wosia wengine of course wa kuandika, wa maandishi za bit complex kidogo, sio mgumu lakini uko complex.
Mm.
Lazima uandike, kwanza lazima uandike kiapo chako wewe, mimi ni Scholastica Ndyanabo, nikiwa na akili zangu timamu naandika wosia huu ni, yani bila shurti,
Mhm. Mhm. Mhm.
Kushurutishwa.
bila coercion, sijui nasemaje kwa Kiswahili.
Mm. Mm.
Unaandika na utaandika pia tarehe.
Mm.
Wa kuandika ni washahidi hao wawili, mmoja tubaki, mwingine ndugu yake.
Wawili. Aha.
Kwa hiyo unaona tofauti eh?
Mwingine ndugu yake.
Mm.
Wa mdomo
Wanne.
Wanne.
strictly wanne, usipokuwa na wanne
Yeah. Au
Hauwezekani.
yani huo invalid mbele ya mahakama.
Okay, na naruhusiwa labda nipo katika hali labda katika magonjwa mengine, kama unajua kuna mtu anaugua mpaka amechanganyikiwa.
mm.
Sasa huo you're not in the right state of mind.
Mm.
Umeelewa? Ndio
Kwa pale ni kitu.
Mhm.
maana nasema wosia ni voluntary.
Mm.
Lazima uwe sound mind. Sound mind ni mtu ambaye anaelewa anachokiandika.
Mhm.
Umeelewa eh? Na ndio maana unaona tuna famous cases kama za kina Mengi.
Yeah. Mhm.
Walikuwa wana yes, kwamba
Ndio.
Okay.
walihisi probably labda alikuwa hakuwa kwenye sound mind.
Hakuwa kwenye state nzuri.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo lazima uwe sound, unajua unachokiandika.
Mm.
What you are trying to put down ni kitu ambacho umetaka bila kufosiwa, voluntary.
Okay.
Mm.